Yule tabi aliyomwendea Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kwamba leo mwanangu amenivunjia heshima, hakunijali, hakunithamini. Akamwambia, hebu mlete huyo kijana niweze kumhoji. Alipoletwa huyo mtoto akaulizwa, kwa nini umefanya moja, mbili, tatu? Akasema mtoto kwamba alaysa lilwaladi huququn ala walidai, wataka kuniambia kiongozi, hivi mtoto hana haki yoyote kwa wazazi wake? Kamwambia anazo haki mtoto kwa mzazi wake. Jambo la kwanza ni lile la kwanza tuliyosema, an yantakia umma, apatiwe mama aliyokuwa salama. Jambo la pili, an yuallimahu alkitab, afundishwe kitabu cha Allah. Lakini pia an yuhassina isma, apatiwe jina zuri. Akamwambia katika haya yote matatu haijapatapo kufanyiwa kwangu mimi hata lolote katika hayo. Badala yake mamangu alikuwa ni mpagani, lakini pia hata jina mimi ameniita Ju'la, na Ju'la katika aina ya vinyesi vya wanyama. Lakini pia hata upande wa kunifundisha, walam yuallimni harfan min kitabillah, hata herufi moja hajapata hapo kunifundisha mzazi wangu. Kwa jukumu la mzazi kumjenga mtoto aweze kufahamu dini yake, ili aweze kufanyaje? Kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara ya kutosoma ni makubwa, atakuja kupotosha umma, atakuja kuharibu jamii mbalimbali, kuona ya kwamba yeye ndiyo sawa, kumbe sivyo. Badala yake anapotosha jamii. Mtazame siku moja Ibn Aqil rahimahullah, kuna mtu mmoja alimuuliza swali, Sheikh, samahani kidogo, hivi nimeenda kuoga katika mto labda kama hapa Burundi, katika ziwa la Tanganyika, ziwa Nyasa, akaenda akazamia katika maji, alafu akatoka akamuuliza, hivi kweli mimi nimezamia katika maji, lakini nimetoka juu ya maji, sijui mwili wangu umeenea maji ama hayakuenea maji. Ibn Aqil akamtazama akamwambia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema rufia alkalamu an thalatha wa anil majnuni hatta yafika. Katika watu watatu ambao wameondolewa peni haifanyi kazi, mmoja wapo ni yule asiyojitambua, mgonjwa wa akili. Inaonekana wewe akili yako ipo sawa sawa. Yaani umeingia katika maji umezama, alafu unatoka juu ya maji hujijui maji yameenea au hakuenea. Hii ni kuonesha ufahamu wa elimu ulikuwa ni nini? Ni mdogo. Mwisho kabisa nimalizie kwa mfano mara zote naupigia wa hii kufundisha jamii na kuelimisha, mfano ambao umetokea kwa Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, pale ambapo alipowasalisha watu akasoma surati al-Fatiha vizuri mashaallah, na baada ya surati al-Fatiha akasoma surati al-Mursalat. Surati al-Mursalat alipofika tu katika ile sura inasema wal mursalati urfa, kuna aya mule inasema alam nuhlikil awwalin, hivi hawakuangamia watu wa mwanzo? Kuna maamuma mmoja alikuwa safu ya kwanza, kama taratibu akaenda safu ya pili. Kwa nini? Amesikia shekhe anaswalisha alam nuhlikil awwalin, hawakuangamia watu wa mwanzo. Mimi nipo safu ya ngapi? Si ya kwanza hii. Alitoka safu ya kwanza taratibu akaenda safu ya pili. Imamu hajui kinachoendelea. Shekhe anaendelea thumma nutbi'uhumul akhirin, kisha wanaofuatia. Ala, mpaka huku imamu pia kanifuata. Kumbe ni madhara ya kuto nini? Ya kutosoma. Lakini huyu huyu aliwasalisha watu kupitia sala nyinginezo, kwa kupitia surati al-Fatiha vizuri, na akamalizia surati Al-Mulki. Katika aya za mwisho kule akazisoma, qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana. Aya hii inasema hivi, unaonaje Mwenyezi Mungu akaniangamiza mimi na wale niliokuwemo nao? Aliokuwemo nao maamuma, imamu ni nani? Ni maamuma. Kwa hiyo akasema, maamuma mmoja alikuwa nyuma akasema ahlakallahu wahdaka, Mwenyezi Mungu akuangamize wewe peke yako, kosa la hao wengine ni nini? Kama umeiba umeiba wewe, kama umezini umezini wewe. Sasa unatuambia kul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya rahiman, angamia peke yako, sio na sisi. Yote haya ni nini? Ni madhara ya kutosoma. Tusomeshe vijana wetu ili kufikia mtoto awe mtoto mema.